Taarifa ya mikopo kwa wanafunzi waliokata rufaa kwa mwaka 2024 2025 tayari imefika ukingoni, ambapo katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 hadi hivi sasa hakutakuwa na upangaji tena wowote ule, tayari wamekamilisha. Maanake kinachofuata ni mwaka mpya, mwaka wa 2025 2026. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu kwa wale wote ambao aidha hawakupata mkopo kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu katika huo msimu hawajapata mkopo, kitu gani ambacho wafanye tunapoelekea dirisha la uombaji wa mkopo litakapofunguliwa Juni 2025. Kwanza, mara ya mwisho kupitia bodi ya mikopo walitangaza kwamba wanafunzi 4676 walipangiwa mikopo ya shilingi bilioni 15 kwa rufaa, ambapo upangaji wa mikopo kwa mwaka huu uliweza kufikia ukomo tu, ambapo wanafunzi 4183 wa mwaka wa kwanza walipangiwa mikopo yenye thamani ya bilioni 13 ikiwa ni njia ya rufaa, kwa njia ya rufaa, ni hawa ni wale waliokata rufaa. Lakini pia kwa wanafunzi 1493 wa mwaka wa pili waliweza kupangiwa mikopo ya thamani ya bilioni 1.7 kwa njia ya rufaa, pia hawa ni continuous. Lakini pia taarifa hii ilijumuisha pia watu 3900 walioendelea na masomo mpaka mwaka wa pili na kuendelea, pia wamepangiwa mara kwa mara yenye thamani ya bilioni 12. Muona, na jumla wanafunzi 86,000 walipangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 273. Pia kati ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza ni 79,000 na wanafunzi wa mwaka wa pili kuendelea waliopangiwa ni 7,000. Kupitia taarifa hii, upangaji wa mikopo wa mwaka wa masomo 2024 umefika mwisho, na hivyo uombaji ambao hawakunufaika kupata tu wanasubiriwa kuomba dirisha itakapofunguliwa la mwaka 2024-2025. Taarifa hii inapatikana kupitia tovuti ya www.heslp.go.tz. Basi hizo ndio taarifa mpya. Kitu gani cha kufanya kama hujapata iza, pia na vitu gani vya kuzingatia, vitu gani vya kwa makini. Kuna video inayofuata hii hapa, itazame.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao uliomba mikopo kwa mara ya kwanza ukakosa kwa mara ya pili, yani ile dirisha la ukata rufaa pia umekosa, basi usijali na wala usiwazi. Karibu hapa Jepson TV. Cha msingi ni kwamba bonyeza neno subscribe, alafu kisha bonyeza like, dondosha comment yako hapo chini juu ya kitu chochote kile, alafu kisha tutaendelea sawa. Kuna sababu nyingi za kuweza kukosa mkopo, kuna sababu nyingi, aidha umechelewa kufanya taratibu zote za kuomba mkopo. Hii haimaanishi kwamba ulichelewa kukata rufaa. Hii inamaanisha kwamba wakati mwanzoni unaomba ulichelewa, hivyo ikawa ni vigumu wao kuweza kupitia. Hicho ni kitu cha kwanza kabisa. Alafu kitu kingine pia, kuna sababu nyingi, aidha nyaraka ulizoweka zina shida kidogo, zina ukakasi. Kuna sehemu ambapo kuna shida, hapo unatakiwa uweze kujitathmini, hasa kwenye swala la name mismatching, yani ile matching kwenye majina. Unatakiwa kuwa makini sana, nyaraka zinatakiwa zifanane majina, ambapo inakuwa ni changamoto sana. Herufi moja ikikosewa kwenye jina la cheti cha kuzaliwa, alafu cheti cha form 4 kikawa kina jina tofauti, hapo tena ni shida. Hapo inabidi uweze kufuatilia kabisa, hapo inakuwa ni shida. Unaweza hapo ni sababu za kukosa. Sababu zingine inategemeana pia na hii ipo nje ya bajeti, inategemea na bajeti iliyowekwa, kwa sababu kwa mwaka huu bajeti ya bilioni 700 iliyowekwa ni bajeti kubwa sana, na hadi hivi sasa ambapo wengi wamepata. Kwa hivyo inawezekana ni sababu, lakini kuna sababu nyingi sana hizo za kuchelewa. Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uhakikishe kwamba unaomba mapema. Sasa leo utazungumzia na wale wote ambao wamekosa mkopo kwa rufaa, kitu gani cha kufanya kwa sasa hivi. Sasa hapo kutakuwa na magrupu mawili. Kuna grupu la kwanza, wale wenye pesa, wenye uwezo, wazazi wao ambao wanaweza na ndugu wanaweza kuwasomesha, wakaenda chuo wakasoma vizuri kabisa bila shida na wakaweza kufanikiwa. Grupu lingine ni wale ambao walikuwa wanategemea mkopo na kwa sasa hawawezi kufanya kitu chochote kile kwa sababu mkopo ndio ulikuwa kila kitu. Hao utazungumza nao pia, usiwaze kabisa. Tulia hapo moja kwa moja nisikilize napoelezea, kwa sababu nazungumzia magrupu mawili. Nianzie na grupu la kwanza la hao ambao wenye uwezo. Kitu cha kwanza ni kwamba kama wazazi wako wanaweza, jitahidi uende ukasome, uende chuo. Hadi hivi sasa bado wanapokea vyuo mbalimbali wanapokea. Ukifika pale utafika tu na watakupokea vizuri sana, vizuri sana watakupokea na kutakuwa hamna shida yoyote ile, kwa sababu hii inafahamika vizuri sana, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa wanasubiria majibu ya rufaa ndio iwe mwafaka wao kuweza kusoma chuo. Kama sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unategemea nafasi hiyo uweze kwenda chuo, basi nafasi ndio hii hapa, inakubidi uweze kwenda na ujitahidi sana Uende na uweze kufanya vizuri sana. Lakini kama unaona kwamba wazazi sawa wanaweza kunisomesha, lakini endapo wakinisomesha huenda wakapata shida kidogo, ada labda milioni ngapi, 1,500,000, 1,800,000, inaweza ikawa ni shida kwao, aidha hata ikapelekea wakauza viwanja, wakauza nini. Jitahidi sana usifanye maamuzi hayo, jitahidi utumie busara. Wewe ni mtu mzima, tulia kwanza, usikilize video hii hadi mwisho, utazame, alafu kisha utapata kujua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini hapo nimezungumzia na wale ambao wazazi wao wanaweza kuwasomesha. Kwa hivyo kama wanaweza kusomesha, unaweza ukaelekea chuoni, na kama unaona kama ukienda alafu kisha unaweza ikatokea shida, basi naomba wewe usiende, hasa wadada wa kike. Wadada wa kike kama unaona kama vile familia haina uwezo, bora usiende, kwa sababu unaweza ukahangaika sana, hususan katika upande wa wadada wa kike. Chuoni kuna mambo mengi sana, mengi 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 kinoma ambayo nafikiri unafahamu. Sasa tuzungumzie na watu ambao huenda hawana uwezo kabisa na familia haina uwezo pia, na hawana uwezo wao kuweza kufika chuoni, hawana uwezo wowote ule. Kitu cha muhimu ni kwamba inabidi utulie kwanza, utulize akili na wala usiwaze kwamba, usifikirie kwamba kukosa mkopo ni bahati mbaya, aidha una bahati mbaya aidha nini. Unatakiwa hilo wazo uweze kulitoa na wala usifanye chochote, usiandamane, usifanye chochote. Kitu cha muhimu ni wewe utulie tu kuweza kusubiria kitu ambacho kitakachofuata. Kitu kitachofuata ni kipi? Kitu cha muhimu ni kwamba hadi hivi sasa ni mwezi wa 12 ambapo ndio mwisho wa kuweza kutangaza matokeo yote ya rufaa na nini kila kitu, yaani utaratibu wote wa upangaji wa bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa mwaka huu 2024/25 umeisha. Tunachosubiria ni mwaka mpya, upangaji wa watu walioomba mikopo 2025/26. Hii itaanza rasmi mwezi wa 6 tarehe 1. Kwa hivyo inakubidi uweze kusubiria kuanzia sasa, ikiwa imesalia miezi 6 tu, vumilia miezi 6 alafu kisha uweze kuomba. Usikurupukie kwenda kusoma kwa sababu huwezi ukajua sababu ya Mungu wewe kusababisha uweze kubaki nyumbani. Cha muhimu ni kwamba inakubidi uweze kubaki nyumbani, uweze kutulia kabisa nyumbani, uweze kutafuta tamishi ya kufanya wakati unasubiria uweze kuomba mkopo mwakani mwezi wa 6, kwa sababu kupostpone mwaka ni kitu cha kawaida na sio wengi ambao, bila shaka kama umemaliza kidato cha 6 mwaka huu, sio lazima ukasome mwaka huu, unaweza ukasoma mwaka kesho, mwaka mwingine au hata mwaka ule. Kwa hivyo wewe inakubidi uweze kutulia, utulize pressure na uweze kufikiria namna gani ya kufanya ili kusudi mwakani mwezi wa 6 uweze kufanya apili. Anza mapema, andaa taarifa zako muhimu, alafu pia jitahidi kutafuta watu wenye experience ya kukata rufaa, kwa sababu inawezekana ulikata rufaa kwa mtu ambaye haelewi, badala ya kuweka la aidha anaweka baadhi ya taarifa ambazo hajaziweka, aidha amekuwekea katika upande wa wewe ni mlemavu, au amekuwekea katika ameweka kwamba wazazi wako wote hawapo, halafu kumbe kwenye namba za NIDA ulizoweka zipo. Umeona namba zao, uliweka namba zao za wazazi, alafu zile namba hizo bado zinapatikana na majina hivyo. Aidha kuna sehemu alikosea, aliweka nyaraka tofauti, taarifa tofauti, alafu mwisho wa siku kumbe vile vitu ambavyo uliviweka ikaonekana kama vile unadanganya. Umeona, aidha umeweka kazi ya mzee wako ni mkulima, alafu umejaza namba yake ya NIDA, lakini kwa namba yake ya NIDA inaonekana ni mtumishi wa serikali, mfanyakazi wa sehemu fulani. Hiyo inawezekana ni shida, kwa sababu inaonekana kama umedanganya, kwa hivyo unaweza kupelekea ukakosa. Kwa hivyo nakubidi muda utakapofika uweze kusubiria, uweze kufanya kwa usahihi mzuri na makini sana, ndio kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hivyo kama ni miongoni mwa watu ambao unaona kabisa familia haiwezi kanisomesha, basi mwaka huu cancel kabisa, uwe tulia, hata usiwaze. Itakapofika mwakani utaanza upya tena kuomba. Mwakani mwezi wa 6 dirisha litafunguliwa rasmi la kukata rufaa, utaanza kuomba. Alafu pia utaomba chuo kama kawaida, kila kitu taratibu kama uliofanya. Bila shaka pia utakuwa na experience kubwa. Pia jitahidi sana kwenye kuweka nyaraka. Hizo nyaraka ulizotumia kukata rufaa ziandae mapema, itakapofika uziweke. Huenda hizo nyaraka ulizoweka kukata rufaa au kuziweka wakati unaomba chuo, wakati unaomba mkopo kwa mara ya kwanza, huenda haukuweka nyaraka hizi. Alafu sasa hivi ndio unataka uziweke, kwa hivyo inawezekana ni shida kidogo katika upande wa kuweza kupata mkopo. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa kuweza kuandaa nyaraka zako wakati unapoomba mkopo kwa mara ya kwanza, ndipo uweze kuziweka nyaraka hizi. Kwa wale ambao waliweka nyaraka mapema, Ndio waliokuwa wa kwanza kupewa, na wewe endapo utaweka nyaraka zako mapema utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wa kwanza kuweza kupewa mwakani. Kwa hivyo hata usiwaze, kwa sababu huwezi kujua Mungu amekupangia nini mwakani katika masomo yako. Usikate tamaa, usiwaze sana, usifikirie vitu vingi ukawaza hata kwenda ofisi za bodi ya mikopo, aidha kutoa malalamiko, aidha kufanyeje, aidha kuambiwa na mtu yote akufanyie mchakato. Inawezekana wewe unaingia kwenye mambo ambayo sio. Kitu muhimu ni kwamba inabidi uweze kutulia na kuweza kufikiria namna utakachofanya. Kwa wale ambao wana uwezo, basi nikubidi uweze kuelekea chuo. Na ukifika chuo, basi subiria, itafika muda wa kukata rufaa, utakata rufaa tena. Ukikata rufaa, kama ukibahatika kupata, basi utapewa vizuri na utaendelea na masomo yako. Basi kama una shida yoyote hapo, dondosha komenti yako uweze kunijuza juu ya kitu chochote kile kuhusiana na kukata rufaa. Mimi naitwa Jason Paul, bonyeza neno subscribe hapo chini kisha mambo yaweze kuwa fresh.